Mradi ambao tumekuwa tukizungumza muda mrefu, mradi wa maji katika miji 29, miji 28 Tanzania bara na mji mmoja Zanzibar, wenye thamani ya shilingi trilioni 1.2, ambao ni mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India kupitia Exim Bank. Tumesaini leo rasmi mkataba wa kwanza, na mkataba wa kwanza huu ni kati ya sisi Wizara ya Maji pamoja na mtaalamu mshauri ambao amepatikana. Kuna kampuni nne ambazo ziliomba hii kazi. Hii kampuni ndio imeshinda, inaitwa Opcos Limited, ni kampuni kutoka India. Hawa wameshinda tenda hii kufanya kazi kubwa mbili. Kwanza, wataandaa taarifa ya mradi, kwa Kiingereza inaitwa Detailed Project Report. Hii ndio itakayotueleza katika hii miji 28 maji yanapatikana wapi, mabomba gani yaende wapi, katika hatua ipi na itakuwa ni shilingi ngapi. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa kazi ya kwanza, na ndio mkataba wa kwanza ambao tumesaini nao wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.4. Kazi ya pili itakuwa ni kusimamia, kwa sababu katika hii kazi ya kwanza wakishamaliza hiyo watatengeneza pia ile tunaita tender documents, kwa maana ya nyaraka za zabuni kwa ajili ya wakandarasi. Wakishamaliza maana yake tutaenda kutafuta wakandarasi. Kwa kazi ya pili ambao watakwenda kufanya, tukishapata wakandarasi, kwa watatengeneza nyaraka za tenda na ambazo tayari kupata wakandarasi, wao ndo watakwenda kusimamia ujenzi wa huo mradi. Kwa tumesaini mkataba huo wa pili wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 6.2, kama bilioni 15 hivi. Kwa hiyo ukijumlisha mikataba yote hii miwili ina thamani ya milioni 7.7. Tunaweza kusema ni kama bilioni 15, 16 za Kitanzania kwa ajili ya kazi hii. Kwa kazi ndio itakuwa imeanza rasmi. Baada ya hapo walipaswa kuwa na miezi mitatu, lakini wameshaagizwa na Mheshimiwa Waziri kwamba lazima wamalize kazi hii ndani ya miezi miwili. Ni ngazi ya juu sana ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya maji, na itatoa mchango mkubwa sana katika jambo hili.